Kuwanufaisha. Kwa hiyo ilitokea mara ngapi? Tangazo lilitokea mara ngapi jamani?
Mara mbili.
Mara mbili. Na siku nyingi na kurudia na kurudia, juzi limetangazwa tena ndani ya uumbaji wote. Ilikuwa siku ya lango la 12 Tebeti, ilibidi sasa uumbaji wote utangaziwe, maana pale ndipo ilibidi tuzungumze kwamba jamani, unyakuo mnaosubiri wa Pentekoste ulishatokea. Ilikuwa lazima uumbaji wote utangaziwe na iwe recorded. Jamani, kuna wanaomuonea maagano saba nadhani sasa wanakuonea mbele yangu hivi mimi.
Leo nimechelewa kujenga madhabahu. Wamepata mlango.
Shika neno. Milango ya zamani imeshafungwa bwana, hawezi kuingia huko. Rafiki yangu bwana. Okay, tunaendelea. Jiwe la sita ili lilikuwa kubwa kabisa, ni mwana kutiishwa na Baba, lango la 26 Kisleu, ile ibada ya uponyaji mnaikumbuka? Eh? Ile ilikuwa ni uponyaji, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza ilitangazwa ndani ya uumbaji kwamba mwana lazima afanyeje? Atiishwe na Baba. Yaani mstari ule wa Korinto wa kwanza 15:28 ulifanyaje? Ulitimia. Kwa sababu ilizungumzwa ndani ya uumbaji wote wakiwa wanasikia. Na kwa mara ya kwanza hakuna waliotukana tena kwenye simu. Walielewa. Kwa mara ya kwanza hakuna aliyesubutu kutukana tena kwamba nyinyi mko nje ya reli, hakuna tena. Nakumbuka wa kwanza aliyekuwa anasema tuko nje ya reli, na yeye sasa hivi anaimba, anasema kwa jina la Mungu Baba, amina. Ndio anaomba. Yuko hapo Kawe. Mzee wa Kawe anamfahamu, aliwahi kukaa kwake. Anaomba hivyo na kama siku hizi. Kwa jina la Mungu Baba, amina. Nikajua ameshaangalia CV. Kuna mwingine tayari ila hawasubutu kusema kwa damu ya Mungu, hiyo hawaongei. Shika neno. Kwa sababu lango la 26 Kisleu tulifafanua jinsi ambavyo majira imetimia na kwa nini hatutumii damu ya Yesu bali ni damu ya nani? Ya Mungu. Na kwamba tukawaambia mwenye damu ya Yesu ni nani? Ni aliyemuua Yesu. Ndio maana mlei hashiriki. Alafu ukiitwa mwenyekiti wa walei, mimi sijui kwa nini unakubali kuitwa mwenyekiti wa walei. Unajua maana ya layman? Eh? Layman, unajua maana yake? Yaani naogopa hata kutafsiri hapo. Alafu wewe unaitwa mimi ni mwenyekiti wa walei, jamani. I'm the chairman of laymen. Oh. Shika neno. Haya. Tunaendelea. Hizi ni tarehe ambazo lazima uzikumbuke kwa sababu Mungu amefanya vitu vikubwa. Sasa kulitokea mfululizo wa kukusanya vituo hata 1000 rohoni kwa tarehe za karibu karibu, ili tu leo mwezi huu wa Tebeti lazima tuwe tumepata kibali ndani ya uumbaji wote. Maana kwa majira ya zamani leo ingekuwa ni Pasaka. Sasa ilikuwa haiwezekani kufika siku ya leo wakati bado tuko zamani, ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa lazima leo mambo yao yamekamilika leo, ilikuwa lazima, kwa sababu kuna kitu nataka kuongea baadaye. Labda niwaambie ni makuhani, si mmekuja nyie, hamrudi nyie. Umesikia hiyo lugha? Nimesemaje? Ila mlikuja nyie, ila sasa hivi hamrudi nyie. Amerudi nani?
Alfa na Omega. Mimi ni mwanzo na mwisho. Ilitimia lango la 11 mwezi wa Tebeti mwaka wa 6. Yaani moja kujumulisha moja sawa sawa na moja. Ilitimia kwa uhalisia lango la 11 mwezi wa Tebeti mwaka wa 6. Ikiwa imetanguliwa lakini na ukamilifu, utimilifu na udhihirisho wa kanisa. Ilikuwa lango la 7 Tebeti. Maana ilikuwa hiyo haiwezi kutokea mpaka kanisa kwanza lifanyeje? Lisimame. Yaani rohoni kanisa sasa hivi inaonekana kabisa sura yake halisi. Ilikuwa tarehe ngapi? 7 Tebeti. Ndio siku ya kwanza ambao walitaka kulipua ile gari aendeshe. Maana inaitwa ukamilifu na utimilifu. Kabisa nilipotoka nje. Nataka kuilipua kabisa. Nikatoka nje. Nikamwacha dereva wangu pale njiani, nikapanda inayofuata. Nikamwambia uje baadaye. Sasa akabaki ananiuliza nitakujaje wakati haiwezi kutoka pale. Nikamwambia utakuja. Akanyamaza. Nikamwambia usimpigie matengenezo. Baada ya nusu saa akakuja, ikawaka, akaja. Nikaona anapaki pale. Ilikuwa lango la 7 mwezi wa Tebeti mwaka wa 6. Umepokea? Leo, sema leo. Umepokea ukamilifu, utimilifu na udhihirisho wa nini? Wa majira ya saba na sauti ya saba. Lango gani? 14. Jiwe la ngapi hilo? Sasa namba 9 ambayo ndio heri. Niliiruka makusudi niweke mwanzo sana. Ilitokea lango la 25 Kislev. Niweke mwisho makusudi. Umesikia? Ilikuwa lango la 25 Kislev. Mungu alikuja akanikabidhi uumbaji hivi mkononi, akasema hivi, kuanzia leo ule wote wa zamani nimeufuta, nimeukabidhi mpya kabisa, haujawahi kuwepo huu hapa. Kwa hiyo kama ulikuwa unasubiri labda tetemeko litokee, ndio Petro wa pili 3:10 mpaka 14 litokee, hamna tetemeko, hutasikia tetemeko. Imeshatokea. Basi nataka msimame mshukuru Mungu, na ile sadaka uliyokuwa umepanga kutoa leo ndio itoe sasa.